Tuokoe. Haleluya, haleluya.
Unilinde
Mwisho wa sasa.
Kwako juu.
Twende mbele za Bwana tuombe rehema, twende mbele za Bwana tuombe toba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tuko mbele
Sana katika wewe Yesu Kristo.
zako na kuomba msamaha kwa dhambi na makosa tumetenda.
Tunakuja mbele zako
Mfalme, tazama ni mengi tumeyatenda pasipo kujua. Sisi tuko mbele zako Bwana tukija kuomba msamaha kwa dhambi na makosa ambazo tumetenda. Bwana, tunaomba utusamehe kwa yote tumetenda kutoka asubuhi mpaka saa hii. Bwana, tusamehe kwa manunguniko, kwa mafadhaiko.
Bwana,
Bwana, tusamehe kwa chuki na fitina. Tunanyenyekea mbele zako
Naomba
tulizotenda kutoka asubuhi mpaka saa hii.
Naomba nitakase
Ni mengi Bwana tumeyatenda yasiyokupendeza.
Bwana
Maneno ya kinywa chetu, mawazo ya mioyo yetu.
Bwana unisafishe
Bwana, samehe.
Kuomba rehema
Bwana, tunaomba rehema katika roho na kweli. Bwana, tusamehe
Bwana mwenyewe umesema
mawazo ya mioyo yetu, maneno ya kinywa chetu.
damu na dhambi zako
Bwana, usamehe tazama
na damu
tunanyenyekea mbele zako.
Naweza kuja mbele zako Bwana,
Na mawaa asiye na madoa, nakuja kwa ajili ya
Bwana.
Yesu wangu na Baba yetu wa mbinguni, ukaweza kunihurumia Bwana katika jina la Yesu Kristo Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Jehova, kisha na kila uchafu na dhambi na makosa isiyokupa utukufu ndani yangu Yesu, katika jina la Yesu Kristo nakuomba ukaweza kunihurumia Mungu wangu na Baba yetu wa mbinguni Jehova, makosa yote nimekukosea Baba wa mbinguni, dhati nimekukosa katika ufalme wako wa mbinguni Jehova, bali nakuomba unihurumie Mungu wangu na Baba yetu wa mbinguni.
Baba, tusamehe, tunanyenyekea, tunaomba msamaha Bwana. Kitabu cha uzima. Bwana, usamehe ya kinywa chetu, oshe Bwana mawazo
Baba unisamehe Mungu wangu na Baba yetu wa mbinguni Jehova.
takase matendo yetu,
Panaweza kuwa kupitia kuwaza kwangu nimekutenda dhambi Jehova, kupitia kuona kwangu nimekutenda dhambi isirudii.
damu yako takase mawazo ya mioyo yetu,
Inawezekana Baba wa mbinguni kupitia kusikia kwangu Baba nimekutenda dhambi hata kugusa na kukanyaga Jehova.
njia zetu, ndani
Yesu mwenye huruma na neema nyingi Jehova, moyo wangu Baba wa mbinguni
Yandarabos
Mwana wa Mungu,
Jehova, eleze Mungu wangu na Baba yetu wa mbinguni Jehova,
Yasandarakaya lalabosi torobosi
dhambi na makosa
ndamakoya
Jehova, na kunyenyekea mbele yako Mungu wangu Jehova.
kesendere
Oshe kwa damu yako ya thamani Mungu wangu Jehova jina Bwana. Dhambi yote Baba nimekukosea Mungu wangu Jehova. Kama mwanadamu nimeona nimetenda vizuri mbele yako Yesu, lakini mbele yako ni chukizo mbele yako Bwana. Ninakusihi mwana wa Mungu, peleleza moyo wa mwanadamu, peleleza nipeleleze Mungu wangu Jehova. Samehe Mungu wangu Jehova. Mavazi yangu imekuwa na madoadoa Jehova jina Bwana. Nisafishe kwa damu yako ya thamani Mungu wangu Jehova. Ninakuhitaji Mungu wangu Jehova. Nioshe, nioshe, nioshe Mungu wangu Jehova. Wewe tu Mungu wangu na Baba yetu wa mbinguni Jehova. Dhambi zote nimekukosea ambazo zinakupa utukufu Mungu wangu Jehova. Na Mungu ninaomba unirehemu Mungu wangu Jehova. Ninakuomba unirehemu Mungu wangu Jehova.
Gharama uliotununua kwa gharama kubwa pale msalabani.
Kitabu cha maovu Jehova.
Kushukuru kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani
Katika kitabu chako cha uzima wa milele Yesu. Tunakuomba unisamehe Mungu wangu Jehova.
Tunazozitenda pasipo kujua.
Wangu nioshe kwa damu yako ya thamani Jehova.
Samehe Bwana, utakase
Dhambi zote nimekukosea Mungu wangu Jehova.
Bila kumwaga kwa damu hakuna ondoleo la dhambi.
Ambazo zijakupa
Bwana, hiyo
Bwana,
utukufu katika ufalme wako wa
damu yako ya agano
hasira Yesu,
mbinguni Jehova.
jirindoro
oshe kwa wingi wa maneno,
Nakusihi na kunyenyekea mbele yako
yako ya agano
oshe Bwana kwa
wangu Mungu wangu Jehova.
jipya, yako ya agano jipya,
oshe Bwana kwa
Wangu peleleza njia zangu Jehova.
leso ya
Mwana wa Mungu,
Na kunitahia kila dhambi na makosa
damu yako
zako Baba,
isiyokupa utukufu mbele
Bwana
rehema zako Yesu, naomba
yako mfalme wa amani.
Bwana
rehema mwana wa Mungu.
Ninyenyekea Nazareti.
Bwana,
yako yafanya kunena
Nisafishe kwa
achilia rehema zako
mema yako juu yetu sisi
damu yako ya thamani Jehova.
na makosa
wenye dhambi,
Nisafishe tu Mungu wangu
tuliyoyatenda.
ili
Jehova.
Damu yako itakase mawazo ya moyo
Bwana
Wako Mungu wangu Jehova.
wetu, damu yako itakase
Baba
mauti
mtazamo wa
msamaha wako juu
Bwana
macho yetu,
yangu Jehova.
hukustahili
damu yako Yesu
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Jehova.
hili Bwana kwa ajili hapa, lakini kwa
itakase mawazo ya mioyo yetu,
Makosa ningekuwa nimekukosea
ajili
damu yako isafishe maneno ya
Bwana. Lazima Baba unaweza kuficha uso wako Yesu.
ya wokovu rindorobosa ya neresaka andaramasa
Ninatubu na kunyenyekea mbele yako kaweza kunisamehe Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Rehema Bwana,
Damu na
resa
naomba rehema Yesu,
makosa nakuwa nimekosea Bwana.
kandio ya riasandaramosa
Ukaweza kunionea Roho wako Mtakatifu.
naomba msamaha katika roho na kweli
Ninakusamehe Bwana.
sandala kayandarama
Ninakuomba unisamehe Yesu.
zako Bwana,
Kwa damu yako ya thamani Jehova.
sandara robosa
Bwana,
Katika jina la Yesu
yendere salaka
dhambi zinazotu kitabu cha mauti, Kitabu cha
Kristo wa Nazareti.
Yabasi
Ninakuja kwako Yesu Kristo.
uzima.
ayabasi etere
Siwe Bwana mshauri kuliko mwanzo.
Naomba useme neno moja, naomba useme neno
rabasi
Tuko mbele
Damu yako
moja nami Yesu.
zako, takasa
korisa laka
Niache kimbilio langu,
katika jina la Yesu Kristo
yandaramasi
toshe Yesu,
la Nazareti.
niache msaada wangu.
yes
tunyenyekea mbele
Peleleza Mungu wangu
Naomba
zako
Jehova,
uyasikie maombi yangu,
kayendere
katika jina la Yesu Kristo.
peleleza Mungu wangu Jehova,
ramasi
usikie
peleleza Yesu wangu Jehova,
ya setekendira
Takase Bwana.
kuomba
libisa ya
peleleza Mungu wangu Jehova,
ukisikia maombi yangu.
teres
Mtakatifu.
Ninaomba Yesu Kristo,
peleleza Baba wa mbinguni Jehova,
karasoto korika yendere
safisha na kuniosha maombi yangu upate
na dhambi na makosa nimekutenda
tereseliko
kusikia katika
Bwana,
yanda
maisha
ya kupa utukufu mbele yako
rasi risi
Asante sana Yesu.
Jehova.
risi ya
Badilisha Mungu wangu
Yesu Kristo
meki
Na Mungu wangu,
Nazareti, mama
yanderesa yes
matendo yetu
kwamba tayari
mwanadamu Mungu
Bwana,
umeniosha
wangu Jehova,
tesa kayandisa
badilisha tabia zetu Bwana,
naweza kuwa naona
laka
akili yangu, osha
badilisha Bwana,
yanderesa laka
nzuri Jehova,
badilisha hisia zetu,
mawazo yangu, naomba oshe mwili
risi yako
mbele yako ni
wangu,
badilisha Mungu
chukizo mbele
yanderesa
kila kitu changu Yesu
yako Bwana.
risa
Kristo,
Nanyenyekea tu Mungu wangu mbele
ndia sakariso
maana umesema ya kwamba
yako Bwana.
rosa rinda
Mungu wangu nisamehe, Mungu wangu Jehova.
utakaposema kwamba tuna dhambi basi
yanderesa laka
Naweza kuwa
tutadanganya,
na
nimekasirika kama siku,
yandarabos
neno
tunanyenyekea
risa
naweza kuwa nimenung'unika Bwana,
wangu
kandarama
utakase wa damu yako
nisamehe Bwana.
tapita neno lako
dendere
Baba,
Nioshe tu kwa damu yako ya
laka yandere
kubadilisha Bwana,
nikisema kwetu lazima
yabosika
hata kupitia kuona
ndiyo,
yabosi yakandaramasi
macho yangu Jehova,
unioshe
yabosi
hata kupitia Mungu wangu Jehova,
hata kutenda dhambi pasipo mimi
tutengeneze tena maisha yetu Jehova,
hata kupitia
risa
Wengine
kuongea Bwana.
koria kandere
wanasema katika neno lako kwamba
Yesu, nakuomba tu
laka koria
kuonekana
nisamehe Bwana,
bosika
mbele ya macho ya mwanadamu,
nakuomba Yesu
yandere kandisa
matendo yetu,
nisamehe Bwana.
ambaye mbele ya macho
nia
risio toro
Nioshe tu kwa damu yako ya thamani
yako Yesu. Tazama
andisa ya
Jehova.
nakuja mbele zako
lakaya
upya Bwana,
Yesu, nikiomba
Nanyenyekea mbele yako tu kama mtoto
tutengeneze
unioshe,
wako na
yes
nikiomba
tusitakase
kijakazi wako Yesu.
unisafi,
na
teres
Nioshe tu
tutengeneze kwa ajili
usiache,
kwa damu yako ya thamani
rese
usiache Yesu.
Jehova.
rehema
Mungu
yako ya
zako Bwana.
wangu, nikaweza
lisa ya
Kimbilia wewe kwa sababu najua kwamba
kupata kibali mbele yako Bwana,
la
wewe ndiye msaada wangu.
katika jina la Yesu Kristo la
Amen.
Kimbilia wewe kwa sababu najua kwamba
Nazareti.
sarobo
wewe ndiye kimbilio langu
Kelena kosereka
nderes laka isaro
Zako Yesu
Ninaomba upate
ya nderes
Bwana,
Onekanie Mungu wangu Jehova,
naomba upate kunitakasa.
katika
risandoro yakaya mase
nionekanie Mungu wangu Jehova, nionekanie na kosereka
Asante sana Bwana Yesu.
solobo kala
resere, nekere na
Yehova, naamini
sete
kosereka resere,
kwamba utukufu na nguvu ni vyako.
ya koro sandere ka rese
nioshe kwa damu yako ya thamani Jehova,
Kwako.
terebobo sika
takati
Mimi tayari umeshakwenda
ya ndisa
Yesu wangu na Baba yetu wa
kunisamehe na
laka
mbinguni.
kunisafisha.
sete kendisa
Utukufu na utukufu
Samehe Baba kila vifungo vyote vya ibilisi na
ya
vikurudilie Mungu wangu,
ibilisi
nderes
kwani wewe ni Mungu ambaye unaishi,
imenifunga nazo Yesu. Nakuomba
yendere
unastahili kusifiwa.
uniachilie Yesu, ili nikaweza
robosaka ndiye la
Tunaweza kukupa
kukutumikia kwa kweli na kwa
karisa
tunaweza kukupa Yesu
haki Yesu.
takandiako la
Kristo.
Msamaha wangu
katika jina la Yesu,
sandarama yisi ya
Mungu wangu Jehova, eleza mawazo yangu Yesu
Asante sana Yesu, asante sana Bwana Yesu.
katika jina la Yesu.
wangu Jehova, yote
ya
Mungu wangu
nimekukosea Mungu wangu
ndesbo
Yesu
Jehova.
ndere
Kristo,
Mungu wangu natuma
sataka
jina lako lihimidiwe,
Baba nikaweza kukuona Jehova,
ya ndere salaka
jina lako lihimidiwe
naweza kuwa nimekutenda Bwana, natuma ukaweza
yarabosi ayarabosi kayendere ya
Baba, jina la Yesu
kusema ukujua na ukunifahamu Jehova.
mosi yako ya
Acha utukufu na nguvu
Nakuomba
Jina lako
vikurudilie.
unisamehe Mungu wangu Jehova,
takatifu.
yandoro soloka
Onyesha uwezo wako Yesu.
nakuomba unisamehe Bwana, nioshe tu kwa
yandoro kaya bosika
Yesu,
damu yako na amani Jehova,
kaya bosi ya bosi
naomba upate kwenda kuwasamea wengine na kuwasamea kwa
jina la Yesu Kristo la Nazareti.
yanderesa
Takase
Kwamba
yandoro sakandia karamosi
Onekanie Mungu wangu Jehova,
rehema zako Yesu.
takana saka
nioshe tu Mungu kwa damu yako na amani Yesu,
Bwana, twaomba rehema zako
Endelea kwamba umesema nisipokuwa na hiyo imani
nihurumie tu Mungu wangu
tetekendia
Yesu,
Jehova,
katika jina la Yesu Kristo.
rianderes yake yasatakandio
nisamehe Bwana, naweza
naamini kwamba
Baba,
ka
kunitakasa kwa damu yako na amani
umeshanisamehe na kwamba tayari
yatrosika
msamaha
umeshanitakasa.
yandesa lakari
Yesu Yesu Kristo la Nazareti Jehova,
Naomba uzidi kunitakasa, unaomba
sandara
Bwana,
Yesu wangu na baba
unipatie hofu ya maneno
andisa
yetu Jehova,
yako, hofu yako.
Katika jina lako takatifu Yesu.
kuniumba kwa mfano wako Jehova,
tetekendia tatakandia
Nataka kufanya dhambi kwa
sana
lolokondrobo
Acha
Inua
kutenda Bwana,
yarese tekendia
ambacho unajua kwamba
kama
tukuza Bwana mabwana,
nimeshaamini kwamba hiki ni kibaya, nataka
takandere bosika
kuomba na kunyenyekea kwako Bwana,
nalibariki jina lako Yesu,
bosika ndayandaramasi otere
naweza kuniosha kwa damu yako na amani
nalitukuza jina lako
Unaenda katika njia mbaya.
Jehova, nitaweza
ayandaramasi yes
Yesu wangu,
kubalika mbele
unaenda
seke
nisamehe Mungu, nikaingia madhabahu yako na
kukatia msalabani Roho
yaka
kuweza
Mtakatifu wako Yesu.
yisi ya korobos
kuinadi kwa sababu ya dhambi yangu
Amesema
ya
Yesu.
katika la Yohana
ndere salaka ndiere
Nisamehe tu Mungu wangu
jina la Yesu.
Yesu,
ya ndoromasi
Jehova, samehe Mungu wangu
ninakuomba Yesu,
Unastahili Mfalme,
madhabahu ikakubalika mbele yako
rosika ndiko ya
unaliye kama na wewe.
Jehova.
ndesa
nipate kumuona,
Nikanajisi
ndisa ya
nipate kuona akitenda kazi pamoja na
madhabahu yako kwa sababu ya dhambi zangu.
karabosika
sana Bwana Yesu,
Nakuomba tu nisamehe Yesu,
kandaramaki ndoresa
kwa sababu na mimi tayari umeshakwenda kunisamehe,
nakuomba unioshe Bwana, damu yako na
likeresa takandia
na kunitakasa.
amani, katika jina la Yesu
risia mosi
Nasema ya kwamba
Kristo la Nazareti.
yes ndia
dhambi zito katika jina lako basi inaweza kupata.
Nirehemu Mungu wangu Jehova, rehemu Mesihi
yisi ya resa ndaka
Asante sana Bwana Yesu,
Jehova, nioshe,
deresaka ya
Mungu mwako Mungu wangu,
nioshe, nioshe Bwana, nioshe dhambi zangu
lisiokorosa risa
tena katika mikononi mwako,
zote Bwana, nioshe kwa
ya kandara
katika neema mahitaji ya moyo yote nayajua.
damu yako na amani, katika jina la Yesu Kristo la
ya ya
Ukatuonekane na kuonyesha nguvu zako Yesu,
Nazareti.
amasiete ya
Roho yako chini ya
cha utukufu na nguvu ipate
ya torosi
miguuni mwako Yesu.
kukurudilia, maana wewe ndiye
ya kendere lisiando
Tena nikukuomba Yesu,
Asante sana Bwana Yesu,
sika ya keresa
hakuniumba Mungu wa Israeli,
asante sana Yesu,
ndisalo
hakunisamehe
sababu ni wewe
soto kondi ya
Mungu wa Israeli,
Oh, asante
korisia ndese ya
hakunitakasa kwa damu yako na amani,
Baba, leo mikononi mwako
korisa Mbinguni, ukasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo,
Wengi wako bize na makazi zao, na mambo mengine. Ndio maana naweza kuja mbele zako Yesu Kristo, kuja kuendelea kuja mbele zako Wewe ni Mungu unayekuwa Yesu.
damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Asante kwa jina Yesu.
Hatujapenda maisha yetu Bwana, hatujayapenda maisha yetu e Bwana hata kufa. Rindorosokorisa ya ndesakaya ndisarobosika ndisaretekeya tekeya ya ndisataka ndiso
Utuonekanie Yesu Kristo. Ila kabla msamaha, maana umesema ya kwamba maombi ya mtenda dhambi kwako ni Tazama tumeweza kutamka na msamaha.
ya kenderesa.
Maombi yetu yapate kibali mbele ya macho yako Yesu.
Hatukupenda maisha yetu hata kufa na
Asante sana Bwana Yesu, asante sana Baba kwa na kusamehe na kusafisha.
Rise yenderesa lakaya siribosikaya ndesalakaya ndesiaresa takandia seleka yesienderesa lisarobosika
Hatuna cha kukupa zaidi ya kusema asante. Asante Yesu, asante Mungu wa upendo, asante Mungu wa upendo.
Kiomba msamaha mbele yako Bwana.
risarenderesa
Shukuru Bwana,
Takasa Yesu, takasa watu wako Bwana,
eresatakaisa eresarabosa
Bwana unipeleke,
takasa wajakazi wako Yesu
eres
Bwana unipeleke,
Kristo,
yamarasiokeya ndesalaka isalobosi atakanda
takasa wajakazi wako Bwana majeshi,
Dhambi zote Bwana
takasa wajakazi wako
ndamasokoya
nimekutendea mbele
Jehova Shama,
sitarasa ya kenderese tekendia
yako, magoti mbele yako Bwana,
takasa wajakazi wako
robosikaya ndiasrobosie kendera
rudi yetu Yesu Bwana, nisamehe Bwana,
Haleluya, haleluya, haleluya.
mese tekendira sita kandira resendere
osha tu damu ya msalaba
Takasa mjakazi wako
yendere
kwa damu
mmoja
salaka
ya
mmoja,
yendere makoriaka
msalaba
mmoja mmoja,
yendere makandara
msalaba yako
mmoja mmoja, takaswe nao.
setekendira leko yanderesa ya yesterebosika yendere
Bwana, unijibu jina la Yesu Kristo
Haleluya,
salaka yenderesi yakandara masiote yasatakandira
Nazareti Jehova. Asante Bwana Mungu wa rehema, kwa
Yesu Kristo wa Nazareti,
yenderese keista risa
Yesu
safisha kwa rehema zako.
ya reseya reseya mosika yasatakandira usalaka yasandara masiote yasakara renderesia rosete kendira seya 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 masioteya seya makirosa risindorosa labosiaka lenderesiotorosa yaka ndesaka risa yataka risa yataka risa ya masoka ya risa ya kanderesa risa ya kariso rebosika rebosika ya rebosika risia toro salaka resendere.
Tunahitaji utakaso wako Bwana, ututakase, ututakase Baba yangu.
Haleluya, haleluya, haleluya Yesu, haleluya, haleluya. Wewe ni mkuu Bwana kuliko. Asante Yesu kwa rehema zako ambazo hazina mpaka. Asante Yesu kwa rehema zako. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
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 Haleluya, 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 haleluya.
Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Ya Mungu ni mwema. Mungu wetu ni mwaminifu. Ya, tunaendelea na ratiba yetu kama ilivyo kawaida.
Amen.
Hivyo nikukaribishe kabisa ya katika ibada au ambaye labda umefika baada ya kukuta kipindi cha msamaha kinaendelea. Na siku ya leo tutakuwa na neno ambalo litatupeleka kwenye hitaji ambalo tumekuwa nalo. Mashujaa Bwana, tumekuwa na maombi ya siku mbili ambayo tumekuwa tukiomba kwa ajili ya kukataa roho wa mauti ambaye Bwana ametuonyesha, roho wa mauti anayetumwa kwa watumishi na wajakazi wa Mungu. Shetani akiwatafuta aibe watu, anaweza akawaiba kiroho ama akawaiba kimwili kabisa. Kwa hiyo tumekuwa na siku mbili za kuombea hitaji hilo, na hata siku ya leo, pamoja na kwamba ni siku ya neno, tutajifunza neno ndio, lakini pia baada ya neno tutakuwa pia na wakati angalau dakika chache za kwenda pia kuomba kwa ajili ya jambo hilo. Tunaomba kwa ajili ya kuomba ulinzi wa Mungu, Mungu akava, Mungu afunike watu wake dhidi ya mishale ya Ibilisi. Mungu azidi kufunika watu wake. Lakini kabla hatujakwenda kwenye kipindi hicho cha kuombea hitaji hilo, tutakuwa na kipindi cha kutafakari neno kwa ufupi au kadri Bwana atakavyotuongoza, lakini pia tutakwenda kuomba hapo baadaye. Sasa kabla hatujakwenda kutafakari neno la leo, Tutakuwa na dakika 5 angalau za kumwalika Roho Mtakatifu. Tumwalike Roho Mtakatifu, tumwambie kwamba hili neno tunalojifunza ni neno lake yeye mwenyewe, ni yeye mwenyewe Roho, na hakuna mtu awezaye kulielewa neno bila yeye Roho mwenyewe. Kwa hiyo kwa kuwa neno ni Roho, ili ulielewe unahitaji kuwa na huyo Roho ambaye ndiyo neno lake mwenyewe. Yaani huyo Roho aliyefanya neno likaandikwa mpaka awe ndani yako na kuweza kulielewa hili neno, na baada ya kulielewa ndipo neno linapoweza kuleta mabadiliko ndani yako. Tofauti na watu wengine wanaelewa maandiko lakini hawaelewi neno. Wanatafsiri maandiko lakini hawatafsiri neno. Kuna tofauti kati ya kuelewa maandiko na kuelewa neno. Maandiko ni kitu kingine, maana yake unaelewa kitabu, Biblia kama kitabu cha kawaida. Lakini neno sasa ndo pale tunapofika kusema kwamba yaliyoandikwa humo, yanayoongelewa humo, wewe kwako yanaleta matokeo yale yaliyokusudiwa. Maana yake wewe unalielewa neno, sio maandiko. Sasa tutakwenda kumwalika Roho Mtakatifu kwamba atuwezeshe tunapokwenda kulitafakari hili neno, basi atuwezeshe kulielewa neno lake kama ambavyo anakusudia kwetu iwe hivyo. Twende mbele za Bwana, tualike nguvu za Roho Mtakatifu ili alete ufahamu wetu kulielewa neno lake kama apendavyo. Ndani ya dakika 5 twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, wewe ni Mungu mtakatifu, Mungu wa milele yote, wewe uishie mahali pa juu sana, wewe utendaye makuu
Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahali hapa tukiwa tuna nia mamoja Yesu, peke yetu bila wewe ulinda hatuwezi.
Bwana wa majeshi, Mungu mtakatifu,
Sio leo
Tualika nguvu zako za Roho
tunaalika e Bwana wako,
Mungu
mahali hapa, kwa maana sisi peke yetu hatuwezi.
neema yako uweze kututawala na kutuonekania.
Uangamia
Na tunaenda kualika nguvu za Roho Mtakatifu mahali hapa.
Yesu, umesema neno lako ndicho chakula cha uzima.
Roho Mtakatifu na utawale katika jioni leo.
Neno lako Bwana ndilo linalotupa afya ya kiroho.
Naye
Kwa neno lako
Bwana, kuna maneno
Mungu ni roho, na wale
Bwana ndipo tunaweza kuimarishwa
ni jioni walio
tumwabudu Bwana katika
tunaomba neema yako itukutane sisi sote.
bora katika kusudi lako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai.
Achilia Roho wako Mtakatifu amiminike ndani yetu.
Bwana tuwezeshe tunapokwenda kulitafakari neno lako la uzima.
Naomba nguvu za Roho Mtakatifu zikae kati yetu. Nguvu za Roho Mtakatifu zimiminike ndani yetu.
Bwana, tulitafakari sawasawa na kusudi lako.
Bwana, tunaomba Roho wako
Tukaweza kupokea neno lako Bwana
Tunapokwenda Bwana
Mtakatifu atuongoze
katika
kulitafakari neno lako la
katika
lako Bwana, katika
uzima,
kila jambo
jina la Yesu Kristo.
Ambaye atakwenda
utakalolitenda mahali hapa.
Kila
kulifanya
ili kwenda
jambo tunapojifunza Bwana,
Tenda peke yetu
sawasawa na vile ulivyokusudia.
tutapokea neno
kumpatia
peke yetu
lako Bwana, tutaweza kushika katika jina la Yesu
Kila mmoja mmoja wetu
nionyeshe
Ndio maana
Kristo.
ilete mabadiliko kwake.
tunakualika Roho wa Mungu,
atakayokwenda kuyahubiri wala
Baba mbinguni,
Neno hili
kuyasema,
tusikia Yesu, tutaweza
Mungu mwenye uwezo na mamlaka,
Bwana,
kushika katika jina la Yesu Kristo.
mahali hapa Bwana,
Nakuamini mkombozi wa dunia,
Kupata kazi mawazo yetu Bwana,
uze mahali
naamini
jipya ndani ya
hapa,
kwamba utakwenda kunijalia
kwa damu yako ya thamani.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
onekana mwana wa Mungu, tunakuhitaji Roho wa
Tutaweza kupokea neno
Mungu aliye hai.
Mungu,
lako na tutaweza kulishika
Yesu onekana,
ala mahali hapa Bwana,
Bwana, na tutaweza kutenda kazi ndani yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu onekana, Yesu onekana, Yesu onekana,
Nieleweshe katika kile neno
Roho wako
Yesu
ambalo
Mtakatifu ambaye ndio mwalimu mwema
tenda,
mahali hapa
Bwana, ataweza kutufunza Bwana katika jina la
Yesu tuishie. Bwana, fungua
Bwana, roho ya neema, roho ya
Yesu Kristo.
masikio yetu
Neno lako na
hekima, roho ya
ya rohoni
kupitia mtumishi wako Yesu
maarifa,
yawe na mahusiano na masikio ya
katika jina la Yesu Kristo.
hitaji Roho wa Bwana,
rohoni.
kwa
Tawala Roho wa Bwana, tawala kwa mawazo yetu Yesu, tawala katika hii madhabahu yako
Tunaposikia Bwana, acha mioyo ipokee.
Roho
Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Mioyo inapopokea, acha iweze
Nguvu zote za adui mwovu Jehova, wote
yakanda ya
kuelewa, na baada ya kuelewa
ambaye jinsi Jehova, tusipokee neno lako
ya deresa ya
ikubali mabadiliko, ikubali
Roho wa
deresa Korea
kuoneka, ikubali
Kristo na
sakandika
ikubali kutembea nalo.
Tunaomba
Roho wa Bwana uchukue nafasi
Bwana wa majeshi,
nderebosa ya ramasi
Jehova katika mawazo yetu Jehova, na katika
kila mmoja mmoja wetu Bwana,
ya se yara
Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
kama lilivyo kusudi lako,
la karis
Tunakushukuru, tunakutukuza Jehova, maana wewe Mungu wetu na ndiye
kila mmoja mmoja wetu Bwana, kama lilivyo kusudi lako Bwana,
lisiandoro
bure Jehova,
aliweze kuonekana na kutendeka
ya res
kulinganishwa na wewe Yesu,
katika jioni ya leo, kwa
abasoke
kulinganishwa na wewe Jehova.
jina la Yesu Kristo wa
yakandara
Tawala, tawala Roho wa Bwana,
Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa
yakaliko
katika
Nazareti, uonekane Roho, utawale, Roho utawale,
yakali li maka
kwa mawazo yetu Jehova, tujaze, tujaze
Roho utawale, Roho utawale,
yes
Jehova, tujaze na ufafanuzi wa
wale
katika jina lako takatifu.
neno lako Yesu,
tenderebo sika yenderes
Roho
tujaze na
tawale
utawale, Roho utawale,
ufafanuzi, tupe tafsiri ya neno lako
dala
utawale Roho katika
na
karista
Bwana, katika jina
jina lako
utuongoze
la Yesu Kristo.
takatifu.
ndeles
katika mahali hapa.
Lile
Tujaze Bwana na
degandiako
kusudi lako kwetu Bwana
neno lako Bwana, Bwana, yetu
kondorobo kandia
lionekane, kusudi lako kwetu Roho
Bwana, tunahitaji Roho wako Mtakatifu
kandiako
lionekane, kusudi lako kwetu
mwalimu mwema Yesu akaweza
makres
Roho lionekane
kutufundisha neno lako Bwana,
saka
katika
Tunahitaji uweza wako
yanda
jina lako takatifu.
kulishika na tukaweza kulifahamu
karasa ndere
Bwana wa majeshi,
Yesu, katika jina la Yesu Kristo, tukaweza kulifahamu kwa
yaka ya nos
tuwezeshe Bwana,
ndani
mapana Yesu.
yakandaramasa
Roho,
Neno lako ni taa, neno lako ni mwangaza
ya
lako
na
ndeslakindorobosita
kama
kila
ndora soteres
utakavyo. Tuondolee mazoea
katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
lekendira ya to
mazoea ya kusikia, tuondolee ukawaida,
Asante Bwana, asante Mungu wetu, asante mkombozi wetu.
ya satakandia
ukawaida wa kusikia,
Tawala Roho wa Bwana, karibu Roho
teleko
ila Bwana utuwekee
wa Bwana, na uchukue nafasi
yama yoko ya sek
utofauti mpya, kwamba
tuongoze
ya ndere
kila
madhabahu
tawale
yes
tunalofundishwa,
Masia,
Yesu,
ya
kila tunalolisikia,
mawazo yetu,
karisa ya
Bwana
maana hakuna aliye kama
nderebos
lilete jambo jipya ndani ya nafsi zetu,
Bwana.
lakandiro
jaze nguvu za
lilete jambo jipya,
soloko Ke yandere salaka
Ujaze nguvu za maarifa,
Baba,
dia
ujaze nguvu za ujasiri,
tunahitaji kuelewa na kutambua
solobosika yendere liesete
ujaze
kwa maana
kendisi
onyesha huruma yako tena
nasikia
yendere salaka ndielese tekendirosa
ndani yetu. Mimina moto wako ndani yetu, mimina moto wa
Bwana.
yesendere salaka ndiesakandara mosika
ujasiri ndani yetu, mimina moto wa maombi ndani yetu.
Tunakuhitaji muda
yeseleko
Mimina
kama huu
ya
Bwana, mimina
Bwana, endelee kuona
tete kendira
Bwana mkutano mzima,
Bwana Yesu, uendelee
yasandara solaka
ongoza
kumimina Roho wako Mtakatifu,
yendere soloko yandere
Bwana,
umimine Roho wako Mtakatifu
sayakama yekia
Acha utukuke,
tawala
yandarabo
acha
Bwana,
ya
uinuliwe, acha
mkutano
torobosika
uabudiwe kwa
peke yetu.
salaka ndere
Roho Mtakatifu,
jina la
yesendere solobosiaka resete kendiraso yasakandaramako yasakedambote
Tunakuhitaji Masia, tunakuhitaji kimbilio, tunakuhitaji mwamba.
tawala, ujaze nguvu zako
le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  ya masiokeya
Baba, tunakueleza,
Bwana wa tawala
lisako lisata
tunaalika uwepo wako mahali hapa,
ongoza
ndeserebosiaka
tunaalika nguvu zako mahali hapa,
ongoza watumishi wako,
ndisalakorasa enderesalaka
tunakualika Yesu, useme na
ujaze nguvu zako,
ndisalaka yasaka ndiyo
mioyo yetu Bwana, useme na maisha
ujaze nguvu
soyoko yasaka
yetu Bwana. Baba,
ujaze maarifa,
yesenderesa lisitika ndiakola
Baba we Mungu na we Acha Bwana
ujaze Bwana, mimina
riesendorobosika
neno lako
nguvu za kusikia neno
ndiesakala
likatende kazi ndani ya
lako na
seteke
mioyo yetu.
kulielewa. Mimina nguvu Bwana za
ndiasalaborika
Katika safari ya
kusikia neno lako
yasenderesotoko
kwenda safari ya
na kulielewa
yandaramasioke
kwenda ngumu,
kwa mioyo zetu Bwana, mioyo yetu Mtakatifu, tawala mioyo yetu,
yandaramasiko yandaramasieke yandaramasyoko yandaramasi yandara
Asante Mungu
fungua mioyo yetu, tawala kila siku ya leo Bwana, ipate nafasi kubwa ndani ya maisha yetu, pate nafasi kubwa ndani ya familia zetu,
yandaramasi oteresa lika yandarasia disioloko yandesaka seteko isia kora setekendisi liesendere salakandarasa takandira soroko ya teresa riesenderesa ya
Wewe unasema kwa neno lako
katika jina la Yesu Kristo.
kandaramasio teresa ka
Tunakuinua Mungu
Tunasema
yesetekenderesa lakandorosa
katika jina la Yesu
Acha Bwana jioni ya leo Yesu, tuone mkono wako, tuone ukuu wako, tuone uwepo wako mahali hapa Bwana,
yenderesa laka yondoro kayasa yenderesietekerika yandarasi risiatarasi
Asante kwa amani.
ukamimine mahali hapa Yesu.
okorobosika rienderesa yakandarake
Tawala
Tunakuhitaji Bwana,
yasatakandira osoloko
ujaze mwana wa
tunahitaji Yesu,
yaterekaya siondorosa kayesa
jaze mfalme wa amani,
sema na maisha yetu
takanaria korobasi yakaya
jaze Yesu,
Baba, tunahitaji
ndelesaya. Asante Bwana Mungu wa majeshi kwa Roho yako Mtakatifu.
tamalaki Masia.
maisha yetu Bwana, tuko tayari Bwana, kila chochote umeandaa ndani yetu Bwana, acha kitende kazi ndani ya maisha yetu Bwana.
Asante Bwana Mungu wa majeshi kwa Roho yako Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante. Karibu mahali hapa, furika na nguvu zako, jaa na ufurike, jaa utamalaki Roho wa Bwana.
Bila Roho wako Mtakatifu hatutaweza. Dunia tunaishi dunia ya shida, dunia ya taabu, dunia ya dhiki.
Bwana tusaidie, Roho Mtakatifu karibu.
Bwana, tunakualika mahali hapa Yesu.
Bwana Yesu turehemu, tusaidie, tusaidie, tusaidie.
Baba, usinyamaze.
Roho Mtakatifu karibu mahali hapa, karibu na nguvu zako, karibu na uweza wako, karibu utamalaki, karibu ufurike.
Asante Mungu kwa neema yako na Acha Bwana utukufu na heshima vikurudie wewe.
Shika, shika fikra zetu Roho Mtakatifu, shikilia ndimi zetu Roho Mtakatifu. Asante Bwana Mungu wa majeshi.
Asante mfalme wa amani.
Thank you Jesus Christ of Nazareth.
Asante.
Rindorosoya.
Walijazwa na Roho, walijazwa mitume wote, walijazwa na Roho, nguvu ziliwashukia, walijazwa
Mitume wote
Walijazwa
na Roho, walijazwa mitume wote,
wote walijazwa
na Roho, nguvu ziliwashukia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen, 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 amen.
Mungu ni mwema, Mungu ni mkuu. Niseme kabisa, akina kaka, akina dada, mnapendeza sana kuwepo imani mwa Bwana na mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Amen. Nimezoea kusema hili neno mara nyingi sana nikiwa katika mashujaa wa Bwana, lakini pia nikiwa hata maeneo mengine ambayo sio mashujaa wa Bwana. Ninapokuwa katika madhabahu, nimezoea kunena neno hili: hemani mwa Bwana hakunaga mwenyeji wala mgeni. Unapoingia ndani ya ibada, kama wewe ni mteule wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, hata kama ungeenda sehemu fulani mbali na nyumbani kwenu, lakini ukijijua wewe ni mwana wa Mungu, ukaingia katika hekalu au katika hema ya wana wa Mungu wengine ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu uliye naye, hauna sababu yoyote ya kujihisi mgeni eneo hilo.
Ukiona uko ndani ya ibada takatifu ya Mungu lakini bado unajihisi wewe ni mgeni, manake kutakuwa na kitu fulani kimepungua katika maisha yako ya kiroho. Mtu yeyote ambaye amesimama vizuri rohoni, anapofika eneo la watu wengine walio sawa rohoni, utaona muunganiko wa roho, na ule muunganiko ukishakuwepo ndio utakaokupa uhuru wa kujihisi nimefika sehemu sahihi. Na akili itakapokushuhudia umefika sehemu sahihi, basi utajikuta uhuru umeumbika ndani yako. Kama ni kuimba utaimba kwa kujiachia, kama ni kuomba utaomba kwa kujiachia, kama ni kuongea na wapendwa utaongea nao kwa kujiachia, kwa maana Roho ashuhudiaye ndani yako ndiye Roho anayeshuhudia ndani yao na ndiye Roho anayeongoza katika hilo. Haleluya, mtu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Kama ambavyo nimetanguliza kusema kwamba tumekuwa na siku mbili za maombi na mashujaa wa Bwana tuna kawaida kuomba kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Na mimi huwa ninashauri watu sana. Sisi watu ambao tumezoea kuomba, wakati mwingine huwa tunajisahau. Sio kujisahau kwa ubaya sana, lakini kujisahau kwa kuelewa kwa namna ambavyo hatutakiwi kuelewa hivyo. Mara nyingi waombaji huwa wanafikiri majibu yao yote yapo katika kuomba. Kwa hiyo unakuta wanawekeza sana katika maombi kuliko vitu vingine, kiasi kwamba hata kufua nguo anaona kwamba hata nisipofua nikiomba Bwana anaweza akazitakatisha hizi. Haiko hivyo, mtu wa Mungu, usipofua nguo zitanuka, zitaoza na watu watakukimbia. Baadaye utaanza kutengeneza bifu, watu hawanipendi hapa. Unanuka, oga. Kuna vitu ambavyo havisafishwi na maombi wala havifanywi na maombi, vinafanywa na wewe, na ukivifanya hivyo vitu hivyo ndivyo vinatengeneza maombi yako yakae sawa. Usipopika chakula hivi, si wengine wamefunga kavu, kama uji hautachemsha uji ufungulie ukakaa, Bwana wewe ulilishe Elisha jangwani, kunguru silimletea nyama, na mimi niko hapa Bwana majeshi, mjakazi wako, leta mauji hapa, mauji hapa ya ulezi na mikate nifungulie. Kristina, utakufa bure, hakuna Mungu atakuletea uji hapa. Pamoja na kwamba Mungu anaweza kufanya chochote anachoweza kukifanya, lakini yako mambo ambayo ufanye wewe. Achana na masuala ya kuomba, kuna vitu vingine hatuhitaji kuomba, tufanye tu na venyewe vina, yani ukiwa kwenye system ya Mungu kuna vitu ambavyo vinatokea automatically hata kama hujaomba. Hivi tunaomba kwa ajili ya ulinzi. Nataka hapa nikufungue akili, mtu wa Mungu. Mimi sitaki niwe na kanisa au niwe na Wakristo au na watu naoandamana nao safari moja kwenda mbinguni, tunakuwa tunaendaenda tu. Twende twende tukiona. Tunaenda tunaelewa tunavyoenda bwana. Ukikutana na jambo hapo hata Mungu hajakufunulia. Ndio maana waombaji tufunguke akili. Haleluya. Tusikae kila kitu Bwana funua hapo.
Amen.
Funua hapo.
Amen.
Bwana nifunulie ndio hivi au vipi? Hey, kia Bwana majaribu. Hivi tu Mtumishi Ezekiel unatembea tembea Kariakoo, umekutana na lidada la Sinza, kitovu kiko wazi, kitovu kimewekwa mahereni, ulimi umetandikwa mahereni, alafu akaja kaka, nakuona wewe ni mtaratibu. Wewe mkaka bwana, nakupenda, unaweza ukaniwe, nitabadilika tu. Unasema Bwana, unaweza ukafunua jambo hapa. Bwana nifunulie. Kitu kumsumbua Bwana. Vitu vingine mnamjaribu Bwana. Kuna Bwana ameshatupa akili na yeye Roho anakaa ndani yetu.
Kuna vitu tuelewe. Hata kama tunamwomba Mungu ulinzi, ni kweli mimi ninaelewa. Kuna watu watasema, mtumishi, mbona Nabii Hosea? Hata walioko mtandaoni wanaosikia hivi tunavyoongea, anasema nini hapo? Mbona Nabii Hosea aliambiwa aoe Gomeri na Gomeri alikuwa malaya, malaya hatari. Unasema nini hapo? Sawa, kwa sababu Hosea aliambiwa na Mungu aoe Gomeri. Haya, na wewe nenda uchague malaya. Sasa ndio usije kusema ndani kwangu kuna jaribu. Usije baadaye watumishi mniombee. Na wadada wengine wana ile tabia akishapiga miaka yake 30 nyumbani, 35, jamani mbona naenda kuzeeka? Wanaweza msiwe mnakataa kataa wanaume. Ndio kubali atakaye kuja. Ziko taratibu za kimungu. Maombi mengine tunayaomba kwa sababu ya hatujui cha kufanya. Na vitu vingine tunakosa kupata majibu yake tukitegemea maombi. Kumbe majibu yake hayatokani na maombi, yanatokana na unachotakiwa kufanya, sio kuomba. Haleluya, mtu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Sasa kuna neno ambalo Bwana analisema, ndo nataka nilifafanue vizuri. Pamoja na kwamba tunaomba Bwana atulinde, Bwana afunike watu wake na roho za mauti, majaribu mbalimbali, roho za magonjwa zinazotumwa kwao. Kuna kitu nataka nikufungue akili. Uombe ndio, lakini kuna jambo natakiwa litangulie maombi. Kuna jambo linalotakiwa litangulie maombi. Bwana akishatoa ahadi, anaitimiza hiyo ahadi kwa watu ambao wametembea na ahadi. Hata kama Bwana ameahidi jambo fulani, kama hautatembea ndani ya ahadi, hilo jambo halitatimia kwako. Sasa tusome kitabu cha Zaburi sura ya 125. Nataka nikufungue akili sehemu moja hapa tu na twende kuomba Mungu tumalize. Tusome Zaburi ya 125. Nataka akili ifunguke kidogo hapa. Zaburi ya 125 tutasoma mistari miwili, mstari wa kwanza na wa pili, lakini nitasoma kwa kukata. Mstari wa kwanza unasema hivi: wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Watu wengine wanasemaje ile andiko hivi, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki bali wakaa milele. Haijalishi Biblia yako imeandikaje. Hapa kuna mambo mawili. Kuna kumtumaini Bwana alafu na kutokutikisika. Kwa hiyo ili usitikisike, kuna jambo linalotangulia: kumtumainia Bwana, kumtegemea Bwana. Kwa hiyo siri ya kutokutikisika haipo katika maombi. Siri ya kutokuyumba haipo katika maombi. Siri ya kusimama imara katika Bwana haipo katika kuomba sana. Naomba uelewe vizuri, ni neno la Mungu. Siri ya kuwa imara katika majaribu haipo katika kwenye kuombaomba. Neno la Mungu hajasema hivi. Narudia, neno la Mungu anasema hivi: wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika bali wakaa milele. Okay. Kwa hiyo ili usitikisike, wanani wanaolinganishwa na mlima Sayuni ni wanani? Je, ni waombaji? Wanaolinganishwa na mlima Sayuni, je, ni wasomaji wa neno?
Wanaolinganishwa na mlima Sayuni, je, ni wanaovaa viremba sana? Wanaolinganishwa na mlima Sayuni, je, ni wanaonena kwa lugha nyingi? Na siku hizi dada zangu, utakatifu uliingia. Hivi mtu wengine akifunga kiremba kimoja, hata naona kama sijistiri. Yaani mmoja akifunga kimoja, naona kama siko sawa, kama sijistiri sawa. Yaani mpaka wana viwili vitatu, mwingine mpaka anaanza na mpaka mtu safi sana. Vyovyote haina shida. Mungu akubariki katika hilo. Lakini mtu mmoja anipe jibu hapa. Hao wanaolinganishwa na mlima Sayuni hawa ni watu ambao wakoje? Wanaoomba sana, wanaojistiri, wanaofunga sana, wanaosoma sana neno, wanaonena kwa lugha, wanaotabiri, au ni wanani? Biblia inasema ni watu ambao wakoje? Mtu mmoja anisaidie na kusoma.
Wanaomtumainia Bwana.
Amen.
Wanaomtumainia Bwana.
Amen.
Amen.
Nao mtumainia Bwana.
Bwana.
Kutumainia Bwana maana yake nini? Kutumainia kwa lugha nyingine maana yake wanayoweka imani yao katika Bwana. Ndio maana kutumainia. Maana yake umeweka imani yako katika Bwana. Tegemeo lako umeliweka katika Bwana. Ndio ile inakuaga hivi, hata kama leo una njaa, unasema nitakula tu, kwa kuwa Mungu yupo anaishi, nitakula tu. Upo kwenye magonjwa, ninaumwa, magonjwa haya hayatanipeleka popote, Bwana yupo atata. Yaani hauneni kwa mdomo, yani ni moyo ndio unaonena kwa kumani. Yani na ni kweli akili na kushuhudia kwamba with Mungu pamoja na Mungu niliye naye hili linawezekana. Hiyo ni imani. Ndicho anachokisema Bwana hapa. Hajasema maombi haya, kutegemea. Hauwezi kutegemea kama una imani na mtu. Haleluya.
Amen.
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 Wala ambao wameoa na kuolewa. Sasa hapa akina mtumishi Ezekiel hapa hata akimute kidogo aende kunywa maji haina shida. Na maana yake hapo hivyo ni kama mafaili yamechanganywa hapo. Sasa wala ambao wameoa na kuolewa waone namna ambavyo wanaaminiana mume na mke. Yaani, hebu piga hesabu, mwanamke anaenda kulala, mwanaume anaenda kulala, hakuna anayestuka usiku. Huyu mke wangu hawezi kunipiga bastola usiku huyu. Huyu mume wangu hawezi kuamka usiku. Anapiga bastola. Yaani atakuamka na usiku akanichoma hapa kifuani. Kuna mtu anawaza hivyo kwa mume wake, hakuna. Hebu ona kiwango cha imani Ni mwanadamu mwenzako. Yaani ukilala tena akiwepo ndio unaona raha, yaani unaona usingizi, yaani unaona hata masaa ya usiku yawe masaa 57. Unatamani na usiku uwe mrefu masaa 57 kwa sababu unalala pale na mume wako na mke, masaa yawe marefu. Hauna wasiwasi atakutenda baya, unamwamini. Lakini sasa lala na mtu ambaye mmekusanywa kusanywa tu pale mpakani, mlikuwa mnavuka mkakamatwa kamatwa, mnawekwa hapo na leo ni watano hautalala. Watu gani hao? Wakuje. Ehe. Sasa Yesu Kristo ni zaidi ya mwanadamu. Tunahitaji kumwamini Yesu zaidi ya vile tunavyoaminiana sisi wanadamu. Kwa hiyo imani yako ukiweka ndani ya Yesu ni zaidi. Mtoto anapokuwa na baba yake, Nataka mwelewe ili tuombe vizuri, akili funguke. Mtoto anapokuwa na baba yake huwa anaona hata kama kungekuja kimbunga kile kilichotoka huku Uarabuni, yeye anaona baba ataweka mikono hivi, atazuia mawimbi ya maji, sitakufa. Oh, niko na baba. Yaani mtoto akiwa na babake anaona yani hata kama kungekuja litrekta huko linakuja kumgonga baba, anaona baba atasimama anazuia magari yote hayawezi kumgonga. Ndivyo mtoto anavyomwamini baba yake hivi. Unaona imani iliyo kubwa. Sasa kama mtoto anaamini hivyo baba yake, wewe Mkristo, Yesu umemweka kiwango gani unapojikuta kwenye jaribu, unapojikuta kwenye shida? Nilisikia mtumishi mmoja anasema, mimi bwana sipendaki kutajataja katika mahubiri yangu, sipendaki kutajataja wachawi bwana. Nasema wachawi. Nasema Freemason, sipendaki wana wasije ukaona unatusema sema we, wasije, sipendaki kabisa, sije kuchokoza mashambulizi ambayo yana maana. Na mtumishi huyu mtumishi wa plastiki wa Kichina huyu haupende kutajataja wachawi eti wasije kukuletea mashambulizi. Yaani anaamini nini hivyo? Manake yeye hana imani na ngao alionayo. Mstari wa pili unasema hivi: kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Maana ya tangu sasa hata milele, maana yake Yesu hatachoka hata siku moja kuwalinda watu wake. Hakuna siku Yesu atasinzia kukulinda wewe alafu mpaka ukaje ukatekwa na shetani. Hiyo siku haitakuwepo hiyo. Sasa ninachokimaanisha kiko hapa hapa. Imani, kutumainia Yesu ndiko kunakotakiwa kutangulia kuliko kutegemea sana maombi. Kwanza uweke imani yako katika Yesu. Kwanza umpendeze Yesu Kristo. Ukiishi maisha ya kumpendeza Yesu, imani yako ikawa kwa Yesu, haya maombi yote tunayoombaga, Baba nipe hivi, Baba nilinde, Baba fanya vile, atakulinda tu kwa sababu umeshakuwa connected na yeye. Ukiwa mtu ambaye maisha yako ni ya kumpendeza Yesu, maana yake umefungamanishwa na yeye. Ulinzi ni haki yako.
Amen.
Thamani yako inakuwa kwake Yesu, anaiona thamani yako. Yesu akishaona thamani yako atakulinda tu. Hebu ngoja nikuulize kaswali kamoja. Wangapi ambao nchi walizopo kuna marais? Kama nchi ambayo upo wewe kuna kuaga rais, unyooshe kidole ni watu. Amen. Ni watu watatu tu. Wengine mnakuwa na wafalme au ninyi mnaishi mbinguni kuna Yesu tu pale? Yeah. Zile nchi amba si mnaonaga rais akitoka sehemu kwenda sehemu, ving'ora nini, mapolisi mbele nyuma, wengine oh. Analindwa. Kwa taarifa yako ni kwamba rais anapotaka kusafiri huwa haambii watu kule, jamani, nataka kwenda airport, naomba mnilinde, mji mnanilinda, mwandae watu wa kunilinda. Rais yeye afanyagi hivyo. Ni rais, watu wanajua itifaki, rais leo ataenda sehemu fulani. Kuna watu wanaojihusisha huku na kumlinda, yaani yeye sio kitengo chake kutafuta wa kumlinda. Kuna kitengo maalum, rais alindwe, afanye. Yes. Sasa na sisi ndivyo tulivyo mbinguni kwa Baba. Unapokuwa wa thamani kwa Mungu, hivi ulivyoitwa mwana wa Mungu ni Baba. Ukiwa unampendeza Mungu, unatembea vizuri na Mungu, mtu wa Mungu, Bwana anaweka majeshi yako pale tu kukulinda bila wewe kujua. Yaani mtumishi Ezekiel, hata kama unatembea usiku ki ki ki, utasikia mbele yako kuna vibaka, mtu ameporwa simu hapo, lakini wewe ukapita ameshaondoka. Malaika wanafukuza, kuna mwana wa mfalme anapita hapo ki ki ki. Sasa hautalindwa na malaika dada Feza, kama huku tuputupu. Lazima uwe na thamani kwa Mungu.
Imani yako ikae sawa, matendo yako yampendeze. Hivi tunavyoomba Bwana aepushie watu wake roho wa mauti. Roho wa mauti ni kweli, lakini Bwana anapokuangalia anakuonaje? Jana nikana wapo watu mfano. Umefuga kuku, yuko kuku ambaye ana tabia ya kutaga mayai na kutoa vifaranga, na kuku mwingine atakagi yeye mayai, na ala akitaka mawili tena anatoboa matatu. Kuna baki wageni wakifika, nani ataondoka? Atachinjwa kuku gani? Wote wakasema anachinjwa kuku ambaye hatakagi mayai. Yes, ni sawa kabisa. Biblia imeshasema na kufa mtakufa. Mungu aliposema mwanadamu atakufa, hakusema wapagani. Watu wengine hatuelewi. Mungu aliposema mwanadamu utakufa, hakusema wapagani, alisema mwanadamu, ili mradi ni mwanadamu. Huo umeokoka, unanena kwa lugha, unatoa unabii. Na mimi mwalimu Makemsi nitakufa, iwe kesho nitakufa. Lakini kufa kuna sababu. Eti mtumishi Ezekiel, sisi tujifanye sasa sisi ndo watoto wa Mungu. Wewe kwa Mungu ni mwaminifu, zaka zako, matendo yako, unahubiri, watu wanaokoka, yaani unamzalia Mungu vifaranga watoto. Na mimi ni Mkristo lakini nipo tu. Twende kanisani. Haleluya hosana. Na kitambaa changu. Haleluya hosana. Bwana asifiwe mtumishi. Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu. Haya, narudi. Jumapili nyingine. Haleluya hosana. Bwana asifiwe. Au kupanga viti kanisani upangagi, kufagia ufagiagi, kufanya kila ufanyagi wote. Haleluya hosana. Gigi. Jamani, hata jamani Mungu hakuhangaika. Hata utapewa tu malaika. Kuna watu wanalindwa na malaika 7, wengine wanalindwa na malaika 30, wengine na malaika mmoja, wengine lukuki malaika, kwa sababu ya ile thamani waliobeba. Haleluya watu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Amen.
Ninachotaka mimi niseme ni kwamba Mungu wetu ni mkuu. Tunapokwenda kuomba, Bwana aepushe watu wake, alinde watu wake, awalinde watu wake. Yako magonjwa mengi, magonjwa mengi ambayo shetani anayatupa duniani, shetani anayaagiza duniani. Ziko roho nyingi shetani anaziagiza duniani, na aziagize kwa wapagani, anaziagiza kwa Wakristo aweze kuwavuta, kuwarudisha nyuma. Tunaomba kufunikwa na damu ya Yesu Kristo. Lakini pia kama mashujaa wa Bwana tuliopo hapa, tujue liko jambo la kufanya kumpendeza Mungu zaidi, na hivi vyote inakuwa haki yetu, hata bila kuomba vinakuwepo tu. Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Tutakwenda kuomba. Tutakwenda kuomba ndani ya hizi dakika kadhaa 7, 10 ambazo ziko mbele yetu. Tutakwenda kumwambia Mungu kama lilivyo hitaji letu. Bwana atusaidie sana na mishale yote ya giza. Bwana asimame na watu wake, na magonjwa yote yasiyo na sababu yanayotumwa na ule ulimwengu wa giza kwa ajili ya kuwarudisha nyuma watu wa Mungu. Bwana asimame. Hatuwezi kusema Bwana atuepushie majaribu. Majaribu ni haki ya kila Mkristo aliyesimama, lakini Bwana kutuvika nguvu na kutuepushia yasiyokuwa majaribu, lakini yote yanayotumwa na Ibilisi kwa ajili ya kutuangamiza bila sababu, Bwana wakinge watu wake. Utaanza wewe mwenyewe kujiombea, unawaombea na wengine. Bwana afunike watu wake. Haleluya, mtu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Haleluya Yesu. Unaweza ukafungua microphone yako kwa maana tunafika wakati wa kwenda kuomba. Unaweza ukafungua microphone yako kwa maana tunafika wakati wa kuomba. Tunaomba ila kama eneo uliopo tafadhali, kama aliko salama, endelea kufunga mic yako.
Unaposema kufungua mic hakuna maana ya kufanya kelele. Kama eneo uliopo lina kelele, watoto wajomba na watu wengine wanaweza kuendelea kufunga. Tutakwenda kuomba Bwana atulinde, Bwana atufunike, Bwana afunike watumishi wake duniani kote na ile mishale ya mwovu shetani na yale maandalizi yote ya kuzimu yanayoandaliwa kwa ajili ya watumishi wa kweli na wajakazi wa kweli. Bwana aendelee kufunika watu wake. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, akiunguruma mapepo yakimbia, akinguruma kuzimu yakimbia, Simba, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma. Twende mbele za Bwana tuombe ulinzi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, aliye hai, wewe ni Mungu mtakatifu,
Baba, Mbinguni Yesu Kristo Bwana, tunakuja mbele zako Bwana kwa Yesu
Tazama Bwana, tunakuja mbele zako Bwana,
wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu uliye juu ya yote, Bwana wa majeshi.
Kuabudiwa peke yako Bwana, ni wewe wa kuabudiwa Yesu, ni wewe wa kutukuka Bwana na Mungu wetu
Tunakuomba Bwana
Ninabariki jina lako Mungu
Jehova, katika jina la Yesu
ulinzi juu ya wale ambao wako katika
Bwana jina la Yesu wa
Jehova.
hospitali Baba,
Nazareti.
Asante Bwana kwa hii nafasi
tunaomba ulinzi wako Bwana,
Haleluya, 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 haleluya.
na muda kwa maana ukiwa upande wetu hakuna adui
Bwana, tutaulinda mji
Bwana, wote
wala Baba,
wa
wanaokutegemea,
ulinzi Baba,
tukutumaini wewe peke yako Bwana
wote
tunaomba ulinzi
wetu na Mungu wetu
walio na imani katika wewe,
Bwana, tukujenga
katika jina la Yesu
Bwana kwa
mji wajengao wafanye
wote walio na tumaini katika wewe,
yako na kuinua miguuni mwako Yesu katika jina la Yesu Kristo.
bure. Mlinzi mwaminifu, ndiye mlinzi
umewafanya kuwa kama mti wa
Bwana, tukikuabudu tukikupa sifa, maana
wewe Bwana,
neema
hakuna aliye kama
ni wewe mlinzi
usiotikisika Bwana,
Bwana wetu na Mungu wetu katika
Na wajakazi wako
neema
jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
unampa Bwana
usiyoyumbishwa na chochote,
Jehova, wewe ndiye
Bwana ni wewe
ni wewe Bwana
bali tunadumu milele katika
ndiye kimbilio letu, wewe ndiye mtakatifu wa watakatifu, wewe ndiye
unayetulinda, ni wewe Bwana
imani
mfalme wa wafalme
unayetupa kulala
kwako Bwana wa majeshi.
katika jina la Yesu Kristo.
salama.
Ulinzi Yesu Kristo,
Yesu Kristo,
Ndani yako ndipo kuna
Nikabidhi mbele yako Bwana
ulinzi Bwana,
unatuimarisha sawasawa na
na kuinua miguuni mwako Bwana
ulinzi Baba,
Bwana,
viwango vya imani yetu.
katika jina la Yesu Kristo.
ulinzi Bwana Yesu Kristo, tunaomba
ulinzi juu ya watu Bwana wa milele.
Bwana wa majeshi, unatuweka imara sawasawa na vile
Jina lako Bwana nikiabudu na nikipa sifa, maana hakuna
Ndani yako
tunavyokubali na kuamini.
jina kuliko jina lako Baba katika jina la Yesu Kristo.
kuna uhai wetu. Baba, katika jina la Yesu
Baba,
Yesu,
Bwana, ututumie Bwana
ninakuomba Mungu wa Israeli na Mungu mkuu Jehova,
wewe usiyeruhusu
wewe
jina Jehova Shama katika jina la Yesu Kristo,
jaribu lililo zaidi ya imani yetu tuweze
wetu Bwana Yesu.
ukaweza kunitakasa Bwana kwa damu yako ya thamani katika
ulinzi wako, tunaomba
Bwana,
jina la Yesu.
ulinzi wako Yesu,
ninawafunika
Bwana ni kama
Yesu,
watumishi wako
mlima
ninaomba Mungu wa Israeli Jehova
Bwana
ni wewe Bwana
ajili ya Baba ulinzi wako juu ya
katika jina la Yesu Kristo.
wako
maisha yangu kwa damu yako ya thamani
watumishi wako
wako
Jehova.
Wanaihubiri kweli yako
atetee
Nateketeza kila nguvu zote za adui mwovu Baba zikaweza kushindwa katika jina la
Bwana, wanaihubiri kweli yako
weka
Yesu Kristo.
Yesu Kristo wa Nazareti.
ulinzi
roho za
Mishale yote miovu
Baba
Wafunike kwa
pia ni ibilisi
maadui, roho za uharibifu
damu yako Yesu Bwana,
ambayo si ya kwako Bwana, ninaiteketeza kwa
ndani yao katika jina la Yesu
wajakazi wako,
jina la Yesu Kristo na kwa
Kristo.
Kumbuke Bwana
damu yako ya thamani.
watumishi wako
Jibu tena roho za mauti
Nateketeza roho ya premature death ndani yangu
wafunike Bwana, wateule
katika jina
ikaweza
wako
la Yesu, kataa
kushindwa katika jina la Yesu Kristo.
Roko ya
tena roho za
Yesu,
katika jina la Yesu
giza
nafunika maisha yangu kwa
na uweke ulinzi juu ya watumishi
Kristo
jina la Yesu,
damu yako ya thamani Mesia.
wako Baba,
yesendere
roho za
Nafunika
funika watumishi
uharibifu
mpaka karama yangu na huduma yangu kwa
kayatupesa na walinda
yatoro
familia za watu wako
damu yako ya thamani Yesu.
Bwana Yesu,
yakaraka yandarama
Nafunika Baba wa mbinguni hata wokovu wangu kwa damu
Bwana ulinzi
ndani mwako
yako ya thamani.
yanderesa yaka
Kila mipango yote ya kila shetani ya
katika jina la Yesu.
Baba,
ibilisi amepanga
Kataa roho za mauti ndani ya
ndarama
kunisambaratisha na upendo wako Yesu.
mashujaa wako
Bwana juu ya watumishi
robo
Ikemea ikaweza
wako,
Yesu Kristo.
kushindwa katika jina la Yesu Kristo wa
teresa laka
Kataa tena roho
Nazareti.
da
Yesu,
giza ndani ya washujaa
yo
nifunike kwa damu yako ya thamani
wako
ulinzi Bwana,
Jehova.
katika jina la Yesu Kristo.
Panapo niamkapo
ulinzi Yesu,
yes
nitembeapo
Kataa tena
Jina la Yesu
Mesia Rabi,
ulinzi Bwana,
uharibifu,
nifunike kwa damu yako ya thamani
walinde watumishi wako
roho ya maanguko ya kimwili katika jina la
katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ndiye
indarama
Yesu Kristo.
kutumaini langu Bwana katika jina la Yesu Kristo wa
walinde Bwana,
Bwana,
Nazareti.
wafunike kwa damu yako,
Baba,
kuna nguvu za giza
damu wasiwaone
ninakushukuru maana wewe Mungu mkuu, kimbilio langu
Baba,
Baba, Baba
ni wewe, tegemeo na msaada wangu Bwana katika jina la
la
Sutire Baba, Baba,
Yesu Kristo.
Tazama usiku
Ulivo uzunguka
Nafunika mpaka uzao wa tumbo langu Jehova kwa damu yako ya thamani, nikiteketeza kila nguvu zote za giza
katika jina la Yesu Kristo. Na kupigania taifa lako Bwana,
endere
Bwana, tumbo
wafunike kwa damu
ya
langu ikaweza kushindwa
yako
wako nyumba Bwana washindanie
katika jina la Yesu Kristo. Kila mishale yote
riendere bosika
Yesu wa
imetupwa Bwana na Mungu wangu
yandere salaka
imani kamanda na
Jehova kwa uzao wa tumbo langu ambao sio kwako Bwana,
Baba, onekana Bwana,
wanaopita nao Bwana, wanaopigana nao
ninaisambaratisha ikaweza kushindwa katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
ulinzi, ulinzi juu ya
yandere
Ninafunika uzao wa tumbo langu Jehova na
watumishi wako
wanaoshindana nao Bwana
kuna kwa damu yako ya thamani katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu.
Baba, ninakuinua,
wanaopita nao Bwana,
rindere
ninakuabudu, maana
wapiganie katika maeneo
Katika jina la
hakuna aliye kama
mbalimbali,
Yesu Kristo
Baba katika jina la Yesu Kristo.
epushia
yandama
Haleluya, haleluya.
Ninafunika
balaa
yataka yandere
watakatifu wako wote
katika
Funika kwa damu yako
dunia mzima kwa damu yako ya thamani Jehova.
eneo
lako
Wafunike kwa damu yako Yesu.
Nateketeza kila nguvu zote za ibilisi mwovu Jehova jia
kila maovu yao katika
yandere
Bwana zikaweza kushindwa
jina la Yesu.
rindere loko
katika jina la Yesu Kristo. Kila
Na Bwana
ya karabo
mipango yote ya kila shetani ya ibilisi
kutoka damu
yandere
ambayo adui mwovu
katika jina la Yesu Kristo.
sadaka yesikere
amepanga kwa watakatifu wako
Tunamaliza mwenye
Koti ya
Yesu.
uwezo na mamlaka
ibilisi
Wakati yote ya magonjwa Bwana hata
alafu Bwana katika
kori
premature death
Yesu ya
mipango ya
ikaweza kushindwa katika
watumishi wako,
ibilisi na
jina la Yesu Kristo.
pigania watumishi wako Bwana, jaze nguvu zako Mwana wa Mungu,
Nguvu zote za giza Bwana za kutuma utengane na upendo wako Yesu,
ya
imarishe.
wakata tamaa katika kukuabudu kwako na kwaki Yesu, ikaweza kushindwa katika jina la Yesu Kristo.
Unaomba ulinzi kwa ajili yao na kuwaimarisha Yesu.
Usiku na mchana Bwana.
amepanga ambayo kwa watakatifu wako Yesu. Ninainua na kuitupa katika shimo la giza la kuzimu katika jina la Yesu Kristo Nazareti Jehova. Baba, ninafunika watumishi wako wote wanaokuabudu kwa kweli na kwa haki dunia mzima kwa damu yako kwa thamani Yesu.
Bwana,
Baba, watawale na walinde, maana hakuna aliye kama Yesu. Ninateketeza kila nguvu zote za giza kwa watumishi wako wanaokuabudu kwa kweli na kwa haki katika jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti, roho ya magonjwa Bwana, premature death, ninaiteketeza ikaweza kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ieleweki kwa watumishi wako Mesia Rabii.
Kwa damu yako yenye nguvu, wafunike kwa damu yako yenye uwezo na mamlaka.
Roho ya ajali Baba wa mbinguni na kutolewa Ninateketeza nguvu zote za giza zikaweza kushindwa katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, adui asipate kuwaona. Umeteketeza kila kinachowazunguka kwa jina la Yesu, na kila kinachoenda kinyume na mapenzi yako katika jina la Yesu.
Ninatuma moto wako mtakatifu ukaweza kuzingira watumishi wako wote mahali wako dunia mzima wanaokuabudu kwa kweli na kwa haki. Ninaitisha moto wako mtakatifu ukaweza kuwafunika Bwana.
Kemea pepo zote za uharibifu kwa jina la Yesu.
Wala la kuamkapo Mesia, nafunika mpaka watoto wa Bwana, nafunika mpaka wake wa Bwana kwa damu yako ya thamani Yesu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Nakemea pepo zote za kushindwa kwa jina la Yesu. Kemea pepo zote za uharibifu kwa jina la Yesu. Pepo zote za kurudi nyuma kinyume tunazikemea kwa jina la Yesu.
Sambaratisha kila nguvu zote za giza Bwana zisiweze kuwako kwa watumishi wako Bwana, hata kwa wako na kwa watoto wa Bwana ikaweza kushindwa katika jina la Yesu Kristo.
Kila roho zote za mauti ya rohoni katika jina la Yesu. Angusha roho zote za mauti ya
Yesu wangu, tawala, onekana kwa watumishi wako Bwana, pigania watetee Bwana katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
katika jina la Yesu. Tangaza amani, tunatangaza tunatangaza nguvu zako Bwana, tunatangaza na
Wafunike kwa damu yako dhamana, ulinzi wako mtakatifu, moto wako mtakatifu wafunike Yesu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Funika watakatifu wako wote wanaokuabudu kwa kweli na kwa haki dunia mzima Yesu.
watumishi wako Bwana, pigania wajakazi wako Yesu, kazi mwana wa Mungu, waonekanie Bwana,
Nataka yote ya adui mwovu ambayo inatumwa moto yako Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Jacob.
waimarishe Yesu, wajaze nguvu zako Bwana, jaza nguvu zako Bwana, hata kama
Ninakuita Yesu Kristo mwana wa Mungu usiyeshindwa Jehova. Ninakuita mchungaji mwema Bwana. Ninakuita Jehova Jehova Shama.
usiku na mchana Bwana, msaada wako Bwana utawale pamoja nao Bwana, nguvu zako pamoja nao,
Ninakuita wewe ndiye tumaini letu Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Funika watakatifu wako wa kweli Bwana, funika familia kila mmoja Bwana, funika watoto wetu Bwana, funika wazazi wetu Yesu, funika ndugu na dada zetu Jehova, funika familia zetu kwa damu yako ya thamani.
wafiche chini ya vitanga vya mikono yako. Damu yako inenayo mema, damu yako Bwana itaishikila wazingira usiku na mchana. Damu yako iwaendapo uharibifu, ulinzi wako uwatawale Bwana, hekima yako iwe pamoja nao Bwana, maarifa yako mwana wa Mungu, achilia ujasiri ndani yao Bwana, wasingerudi nyuma tena Bwana.
Tunasambaratisha kila ataki yote ya adui mwovu isiyo ya kwako Bwana. Premature death kwa ndugu na kwa dada zetu, premature death kwa wazazi wetu Jehova, hata kwa ume wetu na kwa wake wetu Mesia, ikaweza kushindwa katika jina la Yesu Kristo.
Wawezeshe Bwana kutembea sawa na kutaka kwako, wawezeshe Bwana kutembea sawa na kutaka kwako Bwana, usiwapungukie, waimarishe Bwana, wapatie imani zaidi waliokuwa nayo yako ndani yao Bwana, watembee wakikumbuka wewe, watembee wakikuamini wewe Yesu.
Tunaomba ulinzi wako kwa damu yako ya thamani Mesia. Tawala, onekana Mungu wa Israeli, wewe ndiye mchungaji wetu Yesu, hatuwezi kuchunga peke yetu Jehova, wewe ndiye mchungaji mwema Bwana. Tunakuita utuchunge Jehova, tunakuita utulinde Jehova. Linda familia zetu Jehova, linda ndugu na dada zetu Jehova, hata kama wako katika mambo ya dunia hawajakujua Jehova, tunakuomba ufunike kwa damu yako ya thamani katika jina la Yesu Kristo na Nazareti Jehova.
Ulinzi wako usiwapite Bwana, ulinzi usiwapite Yesu. Wapatie hekima na maarifa kutoka kwako tena Bwana.
Baba, onekana, tawala Bwana, ni wewe kimbilio letu Mungu wa Israeli, ni wewe tunapokuita Mesia Rabii, unasikia maombi yetu Jehova, hatuendi peke yetu Bwana, tunakutumaini wewe peke yako Mungu wetu Jehova, utupigania ututetee Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Na waimarishe, waonekanie, uwajalie neema yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tamalaki mema waonekanie Bwana, wajaze waimarishe usiku ndani yao, ondoa kila madhaifu ndani yao, ondoa Bwana kila kushindwa ndani yao, Bwana, ondoa kila maanguko ndani yao, katika jina la Yesu.
Ili tukaweza kuinuka katika safari ya wokovu, tunaisambaratisha kwa Jehova, maana neno lako linasema Jehova, utatupia mshaka mwambie Mesia, utaweza kusambaratisha kwa njia zako.
Pia neema yako ya ushindi juu yao, pia neema yako Bwana ya ushindi juu yao,
Tunasambaratisha kila nguvu zote za wametutupia Bwana, wametutupia watoto na dada zetu Jehova.
pigania
Jehova, tunaisambaratisha katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, Bwana ulinde
Premature death ya kimwili ikaweza kushindwa katika jina la Yesu Kristo.
mwana wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu
Mama kamanda la vita, watetee Bwana, waonekanie Yesu,
onekanie, tutawale Bwana, tufunike kwa damu yako ya thamani, tupiganie Mesia Rabii Jehova, katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
chunge ukumbuke Bwana unastahili heshima ni zako Bwana, ni zako Yesu, wako mbali na karibu Bwana, heshima ni zako Bwana.
Yesu pigania, shindania watumishi wako Yesu, hawaendi peke Bwana katika vita Jehova, washindanie na wapiganie Bwana, pigania watumishi wako Yesu
Moto, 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 wakuangamiza kila nguvu za giza.
Pigania hata wake watoto wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Moto, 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 angamiza nguvu za mauti katika jina la Yesu.
Yesu wangu na Baba yetu wa mbinguni, wafunike kwa damu yako ya thamani, mkono wako Mesia, wanapoenda kuhubiri koja kwa mataifa,
Moto, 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 angamiza nguvu za giza katika wajakazi wako katika jina la Yesu Kristo. Moto,
Lililo na uweza, jina lililo na mamlaka, Jina la Yesu,
Kuangamiza katika jina la Yesu. Unastahili Bwana.
Jina lililo na nguvu kuliko majina yote. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Achilia uwezo wako Bwana, achilia
Ondoka vifungo vyote vya giza, ondoka vifungo vyote vya ukoo, ondoka roho chafu, ondoka mishale ya giza iliyopelekwa kwa wateule, ondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Waimarishe Bwana, Bwana
Haleluya, haleluya, haleluya.
Tumeabudu
Bwana wafunike watu wako.
kila mbegu za yako
Yesu Kristo afunike watu wako. Yesu Kristo afunike watu wako. Yesu Kristo afunike watu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Utawale.
Funika kwa damu ya Yesu Kristo.
Bwana majeshi wafunike chini ya damu yako.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana majeshi
Funika kwa damu ya Yesu Kristo.
Bwana Yesu funika. Bwana funika.
Haleluya,
Bwana majeshi
Damu yako mwana wa Mungu kuanzia usiku na mchana.
haleluya.
Onekana Baba, tuzidishe Yesu,
Yako damu inenayo mema Bwana, Baba waendapo
Yesu, Yesu,
Roho ya ajali na mauti.
waendapo
watu wako Bwana,
wako wema kwa jina la Yesu Kristo.
Wafunike watu wako Bwana
waonekane
Katika jina la Yesu Kristo.
na roho zote za maonevu,
Katika
uonevu wa giza wafunike.
tunatuma moto wako Mtakatifu Mesia.
Haleluya, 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 haleluya. Katika jina lako takatifu.
Vikao
Pokea heshima Bwana wa majeshi, pewe sifa Bwana, heshimiwe Yesu, barikiwe mwana wa Mungu
Jina la Yesu. Acha watoto wako wakuone, acha watu wako wakuone.
Jina lako
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Yesu tunakuabudu Baba yetu Yesu tunakuabudu
Asante Bwana wa majeshi, asante mwana wa Mungu,
Kwa ajili ya kanisa lako.
heshima Jehova.
Haleluya.
Uinuliwa
Ukingo kwa ajili ya kanisa
Pigania kanisa lako Bwana,
jina la Yesu Kristo na
Kanisa lako Yesu,
Aminifu ni wewe Bwana majeshi,
watumishi wako waimarishe Bwana,
watumishi na familia
ukae katika roho na kweli ni wewe Bwana majeshi.
watakatifu Baba, watie nguvu Bwana, Bwana usiwapite,
Watenda ndugu dada zetu
Haleluya,
Bwana usiwapite katika jina la Yesu.
haleluya, haleluya, haleluya.
Mtakatifu peke yako Yesu.
Tunalinda kwa upanga, tunalinda kwa upanga katika jina la Yesu Kristo.
Maana Yesu
Tunalinda kwa upanga katika jina la Yesu Kristo.
mchungaji mwema na mapenzi yako Bwana yako kutimia ndani yetu
Haleluya, haleluya, Roho Mtakatifu.
yako Kristo, yako kutimia kwa watumishi wako
Haleluya, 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 haleluya.
Na kanisa lako Bwana Baba,
Roho Mtakatifu milele sasa ninakomboa wote waliofungwa kwa jina la Yesu.
wako yako
Nguvu za Roho
Nakomboa wote walio katika vifungo vya giza jina la Yesu.
wakati wote na muda wote kanisa lako na watumishi Baba,
Wote waliofungwa katika magonjwa kwa jina la Yesu.
Uimarishe
Nakomboa wote waliofungwa na laana za ukoo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yakondoro Ndiesendere lakondisia mosiaka
Bwana wa majeshi.
Tunakataa roho za matengano,
sendere seke
Haleluya, haleluya,
roho za maneno maneno tunakataa.
ndara mosiaka ndisa lakandara
haleluya, haleluya,
Chafu Bwana tunazikataa, roho za mauti
yotere salaka riesete kendisa kenderesa
haleluya, haleluya, haleluya.
tunazikataa, roho za
rietere
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
ajali tunazikataa kwa jina lako Yesu.
lakandisa lakandisa kamaya
Mwana wa Mungu aliye hai,
Baba, tunaomba ulinzi wako,
kendi karamosi kendere
Baba wa milele,
tunaomba ukingo wako Bwana,
saramosi kandisa lakori
mwaminifu ni wewe Bwana
watumishi wetu Jehova, watawale
risa yakandara
Oh, haleluya, haleluya, haleluya,
watumishi wetu Baba, watumishi wetu watawale,
karamosi
haleluya, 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 haleluya.
hatuwezi bila wewe watumishi wetu sasa Bwana, weka mikononi mwako watumishi wetu wema.
Yesu tawala Bwana, ahadi yako ni ya milele, nawe utadumu milele sawasawa na neno lako.
Mungu walinde watumishi wako, linda watumishi wako
Bwana wa majeshi,
Jehova. Baba,
Bwana,
wewe usiyeacha walio wako
tufunike kwa damu yako ya thamani.
tunawaombea ulinzi Yesu.
Penye kulala tunalala Mesia, tufunike kwa
wapotee, usiache walio wako
Tangaza ulinzi Bwana,
Wema jinsi
damu yako
waende tofauti na mapenzi yako Bwana.
wanavyopigiwa vita kila mara, lakini watumishi
tangaza ulinzi Yesu,
katika jina la Yesu Kristo.
wa pekee wanaendelea kuwa wezi,
tangaza ulinzi Bwana,
Haleluya,
watumishi wako wema wanaendelea kupigiwa vita
Kwa damu yako na kila
tangaza ulinzi mwana wa Mungu,
zaidi. Mungu walinde
Bwana
haleluya, haleluya,
watumishi wako wema,
Yesu Kristo,
ulinzi
walinde Baba, walinde, walinde Yesu,
watumishi wako Bwana, damu yako ya thamani Yesu,
ulinzi katika
walinde wajakazi
jina
jina la Yesu.
wema, walinde Wakristo wema,
haleluya Yesu,
tunakushukuru Yesu Kristo, tunakupa sifa na
walinde Mungu. Wewe ndiye
haleluya Yesu.
Bwana.
mlinzi wetu, hatuna mwingine.
Asante Mungu mwenye nguvu,
Wafunike watu wako kwa lile wingu la mbingu,
Damu yako Yesu wafunike watumishi wako.
hakuna aliye kama Simba wa kabila wa
Tunawaombea
na kila aliye
Yuda.
ukingo, tunawaombea ulinzi,
adui juu yao Bwana, kutana na malaika wenye upanga,
Mtakatifu wa takatifu ni wewe
tunawaombea ulinzi Yesu.
ule upanga mkali,
Yesu, ni wewe Yesu,
Pigana nao wanaopigana na watumishi wako Bwana,
upanga wa ushindi, upanga
wetu wa mbinguni,
pigana Nao Yesu
unaokata
Mitego yote, upanga unayokata
wanaopigana na watumishi wako.
Asante Bwana, asante Mungu wetu Jehova,
mahusiano yetu ya giza,
Neno lako liendelee mbele Bwana, kwa
asante kuweza wote Bwana,
ninakatakata
nini
kwa watumishi
mahusiano
neno liko
wa kabila
yote ya
naendelea
waliita Jehova,
giza kwa jina la
kurudishwa nyuma Mungu?
pigana
Yesu
Wako Bwana,
wanaopigana nasi Jehova, teta
Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu,
wanateta nasi Mungu
Haleluya,
ulinzi Bwana,
wetu
haleluya, haleluya,
wanaopigana na
Jehova, pigana
haleluya.
watumishi wako Mungu,
wanaopigana na
ulinzi
Ninakatakata mahusiano yote ya
watumishi wako Jehova,
pigana
giza
pigana na watumishi
Yesu, neno lako
watu wako,
ulinzi wako
wako pigana na wapigana na
lifike mbele Yesu Kristo wa Nazareti.
chafu
watoto wetu Jehova,
Bwana,
ninazikata kwa jina
pigana na wapigana
Neno lako
la Yesu.
na ndoa za wetu
Ndoto chafu
Yesu Kristo wa
Jehova, teta
ninazikemea kwa jina la
Nazareti.
wanaopigana
Yesu.
Neno lako liko naendelea
Bwana, waokoe amani watu wako,
vita
kurudishwa nyuma Baba.
walinde
katika jina la
ulinzi wako Bwana,
Naomba neno lako lisonge
Yesu Kristo wa Nazareti.
ulinzi
kuonekania Bwana
mbele
wako
Hakuna aliye kama wewe
Yesu, neno lako
jina lako
Jehova, wala
lienee mahali pote,
takatifu Yesu.
hakutapatikana Mungu mwingine kama Yesu.
mataifa yote Yesu.
Haleluya, haleluya,
Yesu,
Ni wewe
haleluya.
E Bwana,
ulikuwako na bado ni wewe Mungu
Katika jina lako takatifu Jehova,
tunakataa roho ya kupiga vita watumishi
ambao unastahili
Bwana wa
wako,
kuinuliwa peke yako,
majeshi,
roho za kupiga
unastahili
katika jina la
vita watumishi
kuabudiwa peke
Yesu.
wako tunazikataa Yesu.
yako Yesu.
Haleluya, haleluya,
Katika
Jehova, kwa na heshima
Tunatamani neno lako lifike mbele Bwana, liendelee
haleluya, haleluya, haleluya,
ni zako Bwana.
mataifa yote.
Naomba roho yako
Yesu Kristo
Asante Mungu
Bwana,
wa Nazareti,
mwenye mapendeleo,
ukijua sitakuomba Yesu, tunaomba roho yako Mtakatifu
Ushindi ni wako milele
Bwana
wako
Bwana,
daima,
mwenye
wako wanaoitangaza
zidi kutembea mbele
ushindi ni wako
Injili,
zetu Bwana, na
milele daima, Yesu
katika jina la
tunaomba wali
Kristo wa Nazareti.
Yesu Kristo.
Baba ulinzi wa nguvu juu ya
bariki kila mmoja katika ibada ya siku ya leo Bwana,
Haleluya, haleluya,
watumishi wako wanaokubali kutangaza Injili ya kweli, wakienda na kuitangaza mataifa yote, wakiacha
hata wajapata kupata nafasi ya kuingia, wabariki mahali wako na ukazidi kuwatenda mema Bwana, kwa jina la
Ulinzi
kuogopa.
Yesu na kuamini.
Bwana wa Bwana,
haleluya, haleluya,
Mungu walinde, walinde Bwana.
Bwana tunatangaza ulinzi,
Neno lako litaenda wapi sasa kama wanaendelea kupigwa vita na wanarudi nyuma?
Bwana tunatangaza ulinzi, Bwana tunatangaza ulinzi
Mungu wazidishie nguvu.
haleluya, haleluya.
katika jina la Yesu,
Linda watu wako Yesu.
Neno lako liende mahali pote Yesu. Neno lako litawale
Iko
katika jina la
mahali pote Bwana.
mitego mingi Bwana
Walinde watumishi wako Bwana.
Wazidishie kila sana na
wanayoyapitia watu wako, lakini walinda
Yesu.
utangulie mbele kila sana
nao.
Kumbuke Bwana,
Funike mtumishi wako Ezekiel, Yesu Kristo wa Nazareti.
dakika Yesu. Wakati usiofaa na unaowe pamoja nao kila saa.
Bwana, changamoto zote anazokutana nazo, haleluya,
onekanie Bwana. Baba usiwapite,
Yesu Kristo wa Nazareti,
mitego yote anayowekewa Bwana,
Bwana usiwapite,
wasiokujua wapate kukujua kwa wewe ni Mungu usiyeshindwa na
mishale yote inayotumwa kwake
Bwana
chochote Bwana.
Yesu, ikutane na ule moto
usiwapite,
Tunaombea neno lako
wa mbingu, moto
kutana
liendelee mbele Jehova.
ulao, Bwana wa majeshi.
nao Yesu, Yes.
Neno lako liendelee mbele,
Kutana nao Bwana,
Haleluya, haleluya.
neno lako liendelee mbele na
Mfunike,
kutana nao Yesu,
watumishi wako waendelee,
mfunike, funike kwa mbawa zako Yesu.
Bwana usiwapite,
watumishi wako wawe wengi Yesu
Funike Bwana, na
Yesu
Kristo.
asimame kama milima,
onekane,
Oh, watenda kazi ni
asimame kama mlima.
Bwana waimarishe,
wachache Baba, watenda kazi ni wachache.
Yesu, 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 imarisha imani za watu wako,
Tunaomba Bwana
Baba waimarishe
imani Kristo Nazareti.
waongeze nguvu watumishi wako.
katika jina la Yesu.
Oh, walinde watumishi wema na wajakazi wema.
Haleluya, tunaweza kukupendeza zaidi Bwana, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Unatosha Bwana, unatosha Bwana, unatosha Yesu, unatosha Yesu, unatosha. Haleluya. Asante Yesu. Amen.
Amen.
Asante Yesu.
Yesu.
Amen.
Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Oh, asante Yesu.
Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Oh, asante Yesu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu, haleluya.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Basi Bwana yuko mahali hapa, Mungu yuko nasi.
Amen.
Kabla
Non recibo.
haleluya. Kabla hatujaenda kwenye kipengele kingine, kwa faida ya mtazamaji anayetufuatilia kupitia YouTube, ni kwamba ibada hizi za mashujaa wa Bwana huwa zinafanyika, na huwa ambaye labda ni mgeni siku ya leo, kwa tunakuwa na ibada mbili kila siku kuanza Jumatatu mpaka Ijumaa. Tunakuwa na ibada ya usiku wa manane, tunakuwa na ibada pia ya jioni. Kila siku tunazo ibada mbili. Kwa mtu ambaye anajisikia na Bwana amempa neema nafasi hiyo ya kuzishiriki zote, anazishiriki. Ibada zetu zinafanyika kwenye Zoom, kwenye WhatsApp, online hivi hivi. Lakini pia siku ya Ijumaa na Alhamisi jioni Kama mida kama hii ndio tunakuwa na Bible study, maanake tunajifunza neno la Mungu. Tunajifunza neno la Mungu, hatuwezi kuacha hizi siku mbili kwa sababu neno la Mungu ndilo linalotuimarisha. Omba peke yake bila neno, Bwana alitukataza. Lazima tuwe tunajifunza neno, lakini pia tuwe tunaomba. Na Alhamisi na Ijumaa ndizo siku za kujifunza neno. Hatutaacha, kwa sababu pia katika mashujaa wa Bwana hapa ndipo wengine ni madhabahu yao 100%, kwa wanategemea neno kupitia hapa, wanategemea maombi kupitia hapa, lakini hii ndo kama ibada walio wengi wengine katika mashujaa wa Bwana, kulingana na maeneo wanayoyakaa, wengine huko wanakokaa kwenye nchi zao fulani au masteti au maeneo wanayoyaishi, wengine hawana hata ibada, wengine wanakaa Uarabuni huko hakuna hata makanisa. Kwa hiyo mashujaa wa Bwana tunakusanana hapa, na wengine wanayo makanisa, lakini kwa sababu iko neema pia ya maombi, tunapoomba kwa pamoja tunakusanana hapa. Kwa hiyo nikualike wewe unayetusikia na wewe ulio pamoja na sisi hapa, kila wakati utapojisikia kuwa pamoja na sisi, Mungu akuwezeshe. Karibu sana. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Yes.
Amen.
Kwa hiyo tutakwenda kuwa na wakati wa kusikia, labda kuna jambo Bwana amekupa kwa ajili yetu, kwa maana ya maono au ndoto, lakini pia na kipindi cha maswali. Kwa hiyo tutakwenda kukaribisha sasa kwenye kipindi hicho. Kama utakuwa na swali au na jambo lolote ambalo ungetaka ushare na sisi, karibu. Lakini kwa mtu anayetufuatilia mtandaoni, basi Mungu tunakukaribisha uendelee kuwa pamoja nasi katika ibada zetu zote zinazofuata au kufuatilia kupitia hizi video tunazotuma. Mungu akubariki sana.